Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم. وروى الإمام البخاري في الصحيح عن عطاء بن السائب رحمه الله تعالى قال: لقيت عبد الله بن عمرو ابن العاص فقلت له: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. قال: أجل، والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يدفع بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله، فيفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا.
Kisha qala hafidhahu Allah ta'ala warawa al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari wa huwa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari Abu Abdullah sahibu sahihi. Muhammad ibn Ismail al-Bukhari Abu Abdullah sahibu sahih, ambaye ndio musannifu wa sahihi al-Bukhari, wa huwa asahu al-kutub baada kitabillahi. Sahihi al-Bukhari ambaye ni kitabu alichoweka ndani yake hadithi sahihi, ambayo ni hadithi sahihi tupo alizoziweka ndani ya kitabu hicho, kitabu Sahihi al-Bukhari. Ama zingine zinazopatikana ni sio fi sahihi, ni katika taaliqat ambazo hizo baadhi al-ahadithi fihi maqal, walakini al-ulama ma yaquluna annahu fi sulbi sahih. Ama fi sulbi sahih fal ahadith kulluha sahiha. Anasema ana Ata bin Sa'ib rahimahullahu ta'ala qal, kutoka Ata bin Sa'ib rahimahullahu ta'ala amesema laqitu Abdullah ibn Amr ibn al-As, nilikutana na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As ahad al-abadila al-arba'a, ahad al-abadila al-arba'a, ni mmoja wa maabdallah wanne. Abdullah ibn Amr ibn al-As hadha, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Hawa wanaitwa al-Abadila, ni maabdallah ambao min sighari sahaba, waliishi muda mrefu baada ya wafati Nabii sallallahu alaihi wasallam, na watu wengi wakawa wamefaidika katika elimu zao. Anasema wakitoa fatwa pamoja wakiafikia katika masala, basi anasema hadha qaulul abadila, hadha qaulul abadila. Almuradu bil abadila ni yao wanne, maabdallah wanne ambao wenyewe masahaba na wazee wao ni masahaba radhiallahu ta'ala anhum jamia. Faqultu lahu, nikasema, yani Ata ibn Saib anasema faqultu lahu, nikasema mwambie Abdullah ibn Amr ibn al-As, akhbirni an sifati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sababu Ata ni tabi'i, lam yara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yeye ni tabi'i, hakumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo amekutana na sahaba, sasa anamwambia nieleze, akhbirni an sifati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nifahamishe sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hata kama sisi tungekutana na mtu ambaye amemuona mtume sallam, tungehitaji hilo. Tungefanya nini? Tungehitaji hilo kwamba kuelewa sifa za mtume sallallahu alayhi wasallama. Allahu akbar. Ila leo mtu akija kudai hivyo ataonekana atakuwa ni dajjal, kwamba yeye anaelezea sifa za mtume sallam ambaye amemuona, yani atakuwa dajjal. Tena ukimuuliza alikuwa na ndevu, ndevu amenyoa, madu. Mtume kanyoa ndevu, wewe umemwona nini Masihi Dajjal huyo? Hajamuona mtume, mtume kanyoa ndevu. Naam. Ata bin Sa'ib anamwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Taurat.
Wa Taurat hiya kalimatu ibraniya wa maanaha ash-sharia. Ni Taurati ni jina la asili yake ni jina la Kiibrani. Ibraniyun, Israeliyuna, Ibraniyuna au Israeliyun, likiwa na maana kwamba ni mafundisho na mafundisho au sheria. Qal ajal wallahi wallahi, na aba kwa Allah, innahu la mawsufu fi taurati bi ba'dhi sifatihi fil Qur'an, ni mwenye kusifika katika Taurati au amesifiwa katika Taurati kwa baadhi ya sifa zake zilizomo ndani ya Qur'an. Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifika katika Taurati kwa baadhi ya sifa zile zilizomo ndani ya Qur'an. Ya ayuhan nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ewe nabii, hakika yetu sisi tumekutuma wewe, tumekupeleka wewe shahidan, shahidi, wa mubashiran wa nadhira, wa hirzan lil ummiyin, na vile vile na hifdhan hafidhu lil ummiyin, kuja kuhifadhi wale wajinga ambao hawajui kuandika wala hawajui kusoma. Almuradu bihi al-Quraish. Anta abdi wa rasuli samaituka almutawakkil laysa bifadhin wala ghalidhin wala sakhabin fil aswaqi, kwamba sifa amesifika nazo Bwana Mtume sallama, nimekuita wewe almutawakkil, laysa bifadhin, si mtu ambaye una matendo au maneno yaliyokuwa mabaya, wala ghalidh, wala kuwa na moyo uliokuwa mgumu, qaswatil qalb, uliokuwa mgumu, wala ghalidh, wala moyo uliokuwa mgumu, wala sakhabin fil aswaq, wala si mwenye kuropoka ropoka na kupayuka payuka masokoni, wala yadfa'u bisayiati sayiata, wala yeye alipizi kwa kufanyiwa baya kwa kufanya baya. Yani kwamba ikiwa amefanyiwa baya akalipiza na yeye kulipa baya, la, bali akifanyiwa baya basi yeye atafanya zuri. Walakin yaafu, lakini yeye akifanyiwa baya yaafu, anasamehe kabisa, anafuta kabisa, kama vile hajafanyiwa. Wayaghfir, na vile vile anafanya maghfira. Huyu ni nani? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni baadhi ya sifa alizosifika ndani ya Taurat. Walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi almillata alawja, na Allah atomchukua Allah tabaraka wa taala atomchukua yeye hatta yuqima bihi almillata alawja, mpaka arekebishe anyoshe manhaji mila potofu, mila iliyopinda. Bi an yaqulu la ilaha illa Allah fayaftahu biha a'yunan umya, atafungua kwa hiyo la ilaha illa Allah a'yunan umya, macho yaliyojifunika, yaliyokuwa na upofu. Manake kwa maana ikiwa na upofu ni ile hali ya watu kufanya maasi, mtu anaona ile baya lakini analiendea. Wa adhanan summan, na masikio ambayo yaliyokuwa na vibanzi yaliyojifunika yasikii haki. Wa quluban ghulfa, na mioyo iliyokuwa na vifuniko. Walio Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kupitia la ilaha illa Allah, ina maana atawatoa watu katika shirki, atawatoa watu katika dhulma, atawatoa watu katika maasiya. Kwa hiyo nini? Kwa kutumia la ilaha illa Allah. Wal hadithu kama qulna akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi. Naam.
جزاكم الله خيرا. وروى الإمام الترمذي في الجامع والشمائل والإمام ابن ماجه في السنن بإسناد صحيح عن أنس رضي الله عنه أنه قال: لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء، فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء. ولما نفضنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الأيدي وإنا لفي دفنه حتى أنكرنا قلوبنا. وهذا التعبير تعبير عن اللوعة بفقد سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم وشدة تلك الساعة عليهم حتى أنكروا أنفسهم من شدة حزنهم على فراقه صلى الله عليه وسلم وانقطاع الوحي.
وقال حفظه الله تعالى: وروى الإمام الترمذي في الجامع والشمائل. Amepokea al-Imam Abu Isa Tirmidhi katika kitabu chake Al-Jami'. Al-Jami' ay Sunan Tirmidhi. Al-Jami' Jami' wa Jami' Tirmidhi ay Sunan Tirmidhi والشمائل. والإمام الترمذي هو أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي، هو أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي رحمة الله تعالى عليه. والإمام ابن ماجه في سننه، وابن ماجه هو أبو عبد الله محمد بن يزيد بن ماجه القزويني. محمد هو أبو عبد الله محمد بن يزيد بن ماجه القزويني، وتوفي في سنة، amekufa katika mwaka wa 273 Imamu Ibn Majah Al-Qazwini, na al-Imamu Tirmidhi rahimahullah ta'ala alayhima amekufa mwaka wa 279. Al-Qazwini mwaka 273, At-Tirmidhi mwaka 279. Fi sunani ay fi sunan Ibn Majah bi isnadin sahihi an Anas wa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amekufa katika mwaka wa 93, wa huwa Abu Hamza rahmatullahi radhiyallahu ta'ala anhu, annahu qala lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, basi ilipokuwa siku ambayo aliingia siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, adaa minha kullu shay'in, kiliangaza siku hiyo kila kitu, yani kiling'ara siku hiyo kila kitu, siku ambayo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoingia katika mji wa Madina baada ya kufanya hijra kutoka Maka kuja Madina akiambatana na Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Walipofika katika Madina, kwanza walifikia katika eneo la Quba, wakakaa takriban wiki. Wadhakara sahibu kitabu as-sunnah an-nabawiyyah as-sahiha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala fi al-Quba yawm al-ithnain au yawm al-ithnain. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia Quba siku ya Jumatatu. Akakaa Mtume sallallahu alayhi wasallam eneo hilo, kisha akaondoka siku ya Ijumaa, akaswali njiani Ijumaa, akafikia katika bait min buyuti Banu Najjar, manazil Banu Najjar, akakaa. Baada dhalika fadakhala al-Madina fi yawm al-ithnain, kisha akaingia tena Madina Jumatatu iliyofuata, akafikia pale ambapo alipojengwa msikiti wake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo siku ile alipoingia bwana Mtume sallama, adaa minha kullu shay'in, basi iling'ara katika Madina, hapo Madina kila kitu. Yani kulikuwa na sherehe kubwa na furaha kubwa, watu wa Madina Aus na Khazraj walikuwa na furaha iliyopita kifani. Kwa nini? Bidukhuli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina. Kama mnakumbuka, takriban mwaka mzima tayari alikuwa ameshatangulia Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, na Mus'ab ibn Umair aliingiza Uislamu katika kila nyumba katika nyumba za Madina, na alifundisha Qur'an Mus'ab ibn Umair katika kila nyumba katika nyumba za Madina. Ina maana mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hakuna nyumba katika nyumba za Madina, maana yake kwamba hakuna ukoo katika ukoo wa Madina isipokuwa kulikuwa na Waislamu, ima ukoo mzima ni Waislamu au baadhi yao ni Waislamu na wengine walikuwa wamebakia katika hali ya taraddud. Lakini alipoingia Mtume sallama, ina maana kukawa na hali hii ya furaha. Walamma kana alyawmu alladhi mata fihi, basi ilipokuwa siku ambayo amekufa katika siku hiyo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, adlama minha kullu shay'in, viliingia kiza kila kitu katika mji wa Madina. Siku alipoingia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Madina, vitu vyote viling'ara, furaha. Lakini siku alipokufa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, vitu vyote vilikuwa ni giza, yani kulikuwa na huzuni totoro watu wote, tofauti na siku ile aliyoingia bwana Mtume takriban miaka 10 iliyopita. Anaelezea Anas bin Malik radhiyallahu anhu, walamma nafadna an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-aidi, basi zama tulipopangusa na kujisafisha mikono yetu sisi baada ya kuwa tumemzika Mtume sallam, maana yake nakusudia kwamba nafadhna ile hali ya kujifuta ile mikono na tayari yani kumaliza kumweka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kaburini. Wa inna la fi dafnihi hatta ankarna qulubana, na sisi katika kumzika kwake bwana Mtume sallam tulikuwa tunazikadhibisha nyoyo zetu, tumekasirika ile huzuni ambayo tulikuwa nayo, tunasema inakuwaje tunafanya hivi kwa Mtume sallam. Watu wameingia katika hali ya huzuni. Akasema shekhe, wa hadha at-ta'bir, ta'biri hii ambayo alitoa Anas bin Malik katika hadithi hii, anil law'ati bi faqdi sayyidil mursalin, kutokana na huzuni iliyowakumba kwa ile hali ya kumkosa nani, bwana wa mitume, wa shiddati tilka sa'ata alaihim, na ile uzito na ugumu wa muda huo ambao ilitokea tukio la kufa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kuzikwa bwana Mtume sallam. Hali ya kuwa siku ya mwanzo alipoingia hali ilikuwa ni furaha kubwa mno, lakini siku ambayo amefishwa bwana Mtume sallama kulikuwa hali ya majonzi makubwa, mpaka watu walikuwa wanazikamisha nyoyo zao, kwa nini mnamzika Mtume sallam? Hali ya kuwa ndilo jambo la wajibu lililokuwa mbele yao. Maneno haya ameyasema anil law'ati bi faqri sayyidil mursalin wa shiddati tilka sa'ati alayhim hatta ankaru anfusahum min shiddati huznihim, mpaka wao wakazikadhibisha nafsi zao kutokana na nini? Na uzito wa huzuni waliokuwa nayo wao, ala firaqihi sallallahu alayhi wasallam, juu ya kutengana na kufarikiana na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Si hivyo tu, wanqita'i alwahyi, na vile vile kukatika wahai, kwamba wamefahamu baada ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amefishwa, baada ya hapo kwamba hakutokuwa tena na wahai, kama tayari dini ishakamilika, hatuletewa tena wahai. Kwa hiyo Waislamu waliingia katika hali ya huzuni kubwa kwa hali hizi mbili, kumkosa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na vile vile kwamba wahai umekatika, wahai ambao umekuja, na vile vile akatumwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwatoa katika shirki, kuwatoa katika dhulma, kuwatoa fil ghawaya, kuwatoa katika maasi na maovu mbalimbali. Sasa yule ambaye aliyekuja na vile vile baadaye akashushiwa wahai, sasa hivi umetengana naye, umefarikiana naye, yeye amekufa. Manake watu walikuwa katika giza, walikuwa katika upofu. Baada ya ule upofu mbaya kabisa na dhuluma mbaya kabisa nafsi zao, na wakaja wakaongozwa, wakaingia katika nuru, wakaingia katika tauhidi, wakaingia katika haki. Sasa yule ambaye aliyekuja kuongoza kwa leo yeye amefishwa, unafikiri kutakuwa na hali gani? Mtu ambaye walimpenda kuliko chochote baada ya Allah tabaraka wa taala, sasa leo hii hayupo, hakuna lolote isipokuwa ni kuingia huzni ya ile firaki ya yule khaliluhum, kipenzi chao bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio hii taabiri ambayo anaitoa Abu Hamza wa huwa Anas bin Maliki radhiyallahu ta'ala anhu, kwa kuondokewa na Mtume sallam, na vile vile kuonekana kwamba wahi umeshakatika, na baada ya hapo hakuna wahi. Ni miaka sasa hivi takriban hii 1429, 1400 na ngapi? Na 29. Tumefahamiana eh? Tayari hakuna wahai. Yani toa 10 maana 39 toa 10. Tumefahamiana? Ukitoa 10 inabaki 29. Hakuna wahi tena, na hautokuja wahi tena baada ya hapo ila antakuma saa. Naam, warawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi an Jabir wa huwa Jabir ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansar radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yaqumu yawm al-jum'ati ila shajaratin aw nakhla faqalat imra'atun min al-ansari aw rajulun. Anasema Imam al-Bukhari fi sahihihi an Jabiri wa huwa Jabir ibn Abdullah ibn Amri bin Haram al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma, yeye na baba yake mzee Abdullah alikufa katika vita vya Uhud, katika vita vya Uhud radiyallahu ta'ala anhum jamia. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu yawm al-jum'a ila shajara, alikuwa akisimama siku ya Ijumaa kusimama katika mti au nakhla au kigogo cha mtende. Faqalat imra'atun min al-ansar, akasema mwanamama mmoja katika maansar, au rajulun, au bwana mmoja, shakka rawi, Hii ni shaka ya rawi. Ya Rasulullah, ala naj'alu laka mimbara, je, tukufanyie wewe mimbari ili ukae hapo ukiwa unatoa mawaidha, ukae juu ya mimbar? Qala in shi'tum, Mtume salama akasema ikiwa mtataka kunifanyia fanifanyieni. Faja'alu lahu mimbara, wakamtengenezea yeye mimbar. Falamma kana yauma aljumaa, basi ilipofika siku ya Ijumaa iliyofuata, dufia ila almimbar au rufia, wa fi baadhi riwaya rufia ila almimbar, kwamba Mtume salama alinyanyuliwa, walipanda katika ile mimbar. Fasahati nakhlatu siyaha as-sabii, basi kile kigogo cha mtende kikaanza kupiga kelele na kulia mlio wa mtoto. Thumma nazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akateremka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadammahu ilayhi, akaenda akakikumbatia kile kigogo cha mtende. Tainu anina sabii, kikawa kinaugulia muugulio wa mtoto, yani kama vile mtoto ananyamazishwa sasa ananyamaza. Kikawa kile kigogo kinafanya nini? Kinaugulia huku kinalia kile kilio cha mwisho mwisho kabisa, katika hali ya kunyamaza. Asema tainu anina sabii alladhi yusakkanu, mtoto ambaye anayenyamazishwa. Qala rasul, qala sallallahu alayhi wasallama, kanat tabki ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri indaha, hiki kigogo kilikuwa kinalia ala ma kanat, kwa ile hali iliyokuwa kilichokuwepo, tasma, ilivyokuwa kinasikia, min adh-dhikri indaha, kusikia dhikri, kusikia Qur'an, kusikia mawaidha ile ilikuwa ikisoma na Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliyakuwa Mtume sallallahu alipokuwa pembeni yake au juu yake kile kigogo. Kwa hiyo kigogo kinalia. Kinalia kwa nini? Ile mufarakati nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sasa kuwa mbali, sasa kigogo kimetengwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa membari sasa hivi. Ina mwanzo alikuwa karibu zaidi, anasikia kinasikia yale ambayo alikuwa akiyasema bwana Mtume salama, yeye ni mawaidha au ni wahyi ameletewa ikiwa katika eneo lile. Baada ya kuondoka kigogo kimeonekana na huzuni kwa ile kuwa mbali na nani? Kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika eneo lile. Walidha kana al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala idha rawa hadha al-hadith baka. Kutokana hali hiyo basi alikuwa al-Imam al-Hasan al-Basri pindi anapohadithia hadithi hii, anaposimulia hadithi hii, baka, analia. Waqal, na ikisema, ya ma'shara al-muslimina al-khashabatu tahinnu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shauqatan ila liqa'ihi fa antum ahaqqu an tashtaqu ilayhi. Enyi Waislamu, enyi kongamano la Waislamu, al-khashaba, ubao, kigogo, tahinnu ila rasulillahi, kinahuzunika, kinanungunika, ila rasulillahi, kumhuzunikia na kumnungunikia wana Mtume sallallahu alayhi wasallama, shauqan ila liqa'i, ikiwa aliyakuwa na shauku liqa, kuwa karibu yake, kuwa pamoja naye. Fa antum, basi nyinyi masalafu, ahaqu an tashtaqu ilayhi, nyinyi ndio mna haki zaidi muwe na shauku ya kufanya nini? Muwe na shauku na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani ana shauku na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Shauku na bwana Mtume ina maana tuna shauku na bwana Mtume sallam, basi ni kudumu katika suna ya Mtume sallam, kudumu katika manhaji salafi, kudumu katika nini? Katika manhaji salafu, na kudumu na kushikamana nayo kwa magego mpaka mtu ule umauti umkute. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa usitoke hapo hapo ulipo katika manhaji, usitoke, usikengeuke, usiwayewaye. Sawa, thibiti hapo, muombe Allah akupe udhibiti hapo, ufe katika hali hiyo. Sio leo umekuwa salafi, kesho kutwa unakuwa hizbi. Bwana huyu bwana amekuwa hizbi, amekuwa sijui ikhwani muslimin, sijui amekuwa hizbu tahariri, sijui balaa gani, sijui amekuwa uamsho, sijui nani, sijui wewe bakia hapo katika usalafi. Sisi tumefahamiana, usitoke eneo lilopo na Uwe ni wa kwanza na wa mbele kutekeleza yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni alama kwamba huyu ana shauku na Mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila jambo ambalo alifanya Mtume sallallahu mtu anajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kulitekeleza. Hii ni alama. Ama alamatul al-khudlan, alama ya mtu kwamba aliyepondoka na kwenda kombo ni yule ambaye yeye kila anachoambiwa bwana haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema sawa, lakini sunna tu. Sasa ina maana ingekuwepo Mtume sasa ingekwambia sawa bwana Mtume bwana, lakini sunna tu hii. Unaona je sunna? Kina Omar asingekubali na kina Khalid ibn Walid, Abu Suleiman wangesimama na mapanga yao. Angeambia Mtume, hebu turuhusu kwa tuondoe shughuli hapa.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.